Kwanza niseme astaghfirullah lazim.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Hakuna binadamu mbaya duniani, hayupo.
Ni kweli.
Hayupo. Ulichokuwa hukiwezi kukitengeneza hata kucha, basi sio kibaya. Mbona yeye hajamtengeneza Aziz Ki wake tukamuona kamuoa? Yuko wapi alomuoa?
Hapo sasa
Wasitake nikasema mengi. Ile ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Hamisa kapata riziki. Choyo.
Choyo.
Choyo kaona mwenzie kapata zaidi ya yeye anavyofanya. Kusema kweli, watoto wa kike utaweza kuwa na mashoga, lakini si shoga, si shoga, shoga wengine si shoga. Na akisogea pia anaweza kumuibia. Kama amesema hayo, sio mtoto mzuri, sio mtoto mwema, kwa sababu alikuwa hamtakii mema mwenziwe.
Alikuwa rafiki yake.
Sasa urafiki gani huo wa kuwa unamsema mwenzio kauona mdomo wa Aziz Ki na yeye je ya kwake?
Ni kweli. Kaongea mengi
Kaongea mimi ndio huwa nasema watoto wa kike hawachagui la kusema, anasahau nyuma ya pazia lake kulikuwa na nini.
pengine.
Aweza tu kiasi kama hivi, lakini unaambiwa hakuna kitu kizuri kama kumstiri binadamu mwenzio. Ukimstiri binadamu mwenzio na wewe utastiriwa. Asiseme maneno mengi na yeye bado hajamaliza. Sema kweli, kama kasema hayo sio vizuri, si vizuri.
Na mwali hasa aliyefundwa akapewa fundo anaweza kutoa yaliyotumikaga chumbani kwake.
Anaweza akatoa kwa hasira, pengine alikuwa anakitaka kile kitu akipati tena. Anaweza kusema hayo kuwa anakitaka bado. Na kama angekuwa hamtaki asingesema hayo, pengine anamtamani bado.